Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mwenyekiti wa chama cha rais anayemaliza muda wake nchini Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, chama cha Jubilee, ametoa taarifa akishutumu wizi mkubwa wa kura na kudai kuwa mchakato wa uchaguzi umeathiriwa sana na vitendo vya rushwa baada ya chama cha makamu wa rais William Ruto kuonyesha ushindani mkali katika eneo ambalo kiasili linaaminika kuwa na wafuasi wengi wa Uhuru Kenyatta. Taarifa iliyotolewa na chama hicho tawala hapo jana ilidai manyanyaso kwa wapiga kura, rushwa, kuonyesha kinyume cha sheria vifaa vya kampeni kwenye vituo vya kura, kuwabugudhi mawakala wa chama na matumizi yasiyo sahihi ya vifaa vya uchaguzi ni vitendo vinavyofanyika katika vituo vingi vya kupigia kura nchini Kenya. Chama hicho hakikutoa ushahidi na hakikueleza kwa nini shutuma hizo zilitolewa kwa kuchelewa na maafisa wa chama hicho hawakuweza kufikiwa kutoa maoni yao. Kama maafisa wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC wanavyofafanua na kutoa hesabu ya matokeo, vituo vya televisheni nchini Kenya vimekuwa vikitoa hesabu zao wenyewe kulingana na fomu za uchaguzi. Lakini vituo hivyo viliacha kufanya hivyo siku ya Alhamisi huku kikiwa na takriban kura milioni 1 zikiwa zimebaki kuhesabiwa. Watendaji wakuu kutoka mashirika ya vituo vya television vilivyokuwa vikitangaza matokeo hayo vya The Citizen na National walisema wafanyakazi wao wamechoka na walihitaji kupumzika. Linus Kaikai, mkurugenzi wa mkakati wa Citizen, amenukuliwa akisema kuwa hivi sasa tuna kiasi cha theluthi moja ya watu wanaofanya kazi ambao tulianza nao na tuna azma ya kuendeleza kasi hiyo katika saa chache zijazo wakati timu nzima itakaporejea. Naye Stefan Gitagama, mtendaji mkuu wa National Media Group, alisema wafanyakazi wake pia walihitaji mapumziko na kwamba wao wanalenga katika ubora. Alitaka Reuters waende kwenye tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC. Alinukuliwa akisema kuwa IEBC ina wajibu wa kutoa matokeo na sio vyombo vya habari. Naye mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC, Wafula Chebukati, aliwasihi Wakenya kutokuwa na wasiwasi kuhusu matokeo tofauti yaliyotabiriwa na vituo mbalimbali vya television. Alinukuliwa akisema kuwa hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu tofauti hizo ambazo tunaziona kwenye television na vyombo vingine vya habari. Aliongeza kuwa matokeo rasmi yatatolewa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC, ambapo itachapisha matokeo hayo rasmi Agosti 16. Hapo jana Ijumaa asubuhi, Tume ya Uchaguzi hatimaye ilianza kuonyesha hesabu ya matokeo ya urais kwenye kituo chake kikuu cha kutangaza matokeo ambapo imetoa hesabu ya asilimia 1.5 ya kura. Hesabu ya vyombo vya habari ambao waliacha kutangaza Ijumaa asubuhi ilionyesha kuwa wagombea wawili wa juu wamekabana vikali wakiwa chini ya asilimia 50 ya kura zinazohitajika kushinda. Chini ya asilimia 1 ambayo tu inawagawanya kati ya wagombea hao wawili. Zaidi ya asilimia 99.7 ya matokeo ya vituo vya kupigia kura yamepatikana, lakini maelfu ya kura bado hazijahesabiwa na vyombo vya habari, ambapo kasi ilipungua ghafla huku asilimia 80 ya kura zikiwa tayari zimehesabiwa. Kama hakuna mgombea atayeshinda kwa asilimia 50, wagombea hao wawili wa juu, Raila Odinga na mwenzake William Ruto, wataingia katika duru ya pili ya uchaguzi ambao itabidi ufanyike tena ili kupata mmoja ambaye atafikisha asilimia 50 ya kura zitakazopigwa na wananchi. Naye kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Kenya kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ametoa wito kwa wagombea ambao hawatakubaliana na matokeo ya uchaguzi huo watumie njia za kisheria kwenda mahakamani badala ya kutumia njia nyingine zisizo sahihi. Rais huyo mstaafu wa serikali ya awamu ya nne ya Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye anaongoza timu ya watu 43 kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, amesema uchaguzi huo umefanyika kwa amani, utulivu na uwazi kutokana na maandalizi yaliyofanywa na taifa hilo la Kenya pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Itakumbuka kuwa mwaka 2017 Mahakama ya Juu ya Kenya iliyafuta matokeo ya kura ya urais ya uchaguzi huo baada ya kukubaliana na hoja za mgombea urais Raila Odinga kwamba kulikuwa na kasoro kwenye ukusanyaji na usafirishaji wa matokeo hayo hadi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya Kenya. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ametoa kauli hiyo leo tarehe 12 Agosti 2022 wakati akitoa ripoti ya awali kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu wa Kenya ambao umefanyika tarehe 9 Agosti mwaka huu. Ripoti hiyo iliyotolewa na Jakaya Mrisho Kikwete pia inahusu hali ilivyo sasa wakati matokeo yakiendelea kutangazwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, ambapo Wakenya wengi wanasubiria kwa hamu ili kumfahamu mshindi wa kinyang'anyiro hicho cha urais, ambapo mchuano mkali upo baina ya Raila Odinga na William Ruto. Tunawasihi muendeleze amani na utulivu baada ya matokeo kutangazwa. Kama mtu atakuwa na pingamizi, kuna mwanya wa kisheria, hivyo wachukue mkondo huo, amesema Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Ameendelea kwa kusema kuwa anaamini matokeo yatakayotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC ndiyo yatakayoakisi kilichofanyika katika vituo mbalimbali na ndicho Wakenya walichokitaka. Aidha, akizungumzia kasoro walizozibaini katika uchaguzi huo, Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa licha ya vituo vingi vya kupigia kura kufunguliwa mapema, baadhi vilicheleweshwa kufungua bila sababu za msingi. Pia amesema baadhi ya mashine za utambuzi wa wapiga kura zilikuwa na kasoro katika baadhi ya vituo, hivyo kusababisha baadhi ya watu kuchelewa au kushindwa kupiga kura kutokana na muda wa kupiga kura kuisha saa 11 licha ya kasoro zilizojitokeza. Amesema pia pamoja na mambo mengine, wamebaini vijana wengi wamelalamikia vyama vya siasa kutowapa fursa ya kugombania nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo, jambo ambalo linapaswa kuangaliwa kwa umakini katika chaguzi zijazo. Jakaya Mrisho Kikwete ameongeza kuwa kasoro zilizojitokeza katika uchaguzi huo zinatakiwa kutiliwa maanani na tume hiyo ya uchaguzi ya Kenya IEBC ili kudhibiti kasoro hizo zisijitokeze tena katika chaguzi zijazo. Rais huyo mstaafu wa Tanzania pia amenukuliwa akisema kuwa pia tunawapongeza tume kwa kuajiri vijana wengi tena wa kike kusimamia uchaguzi kwa weledi mkubwa. Inaonyesha wana mafunzo ya kutosha, jambo ambalo limeongeza ufanisi katika kazi hii, alisema rais huyo mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Je, unasumbuliwa na magonjwa sugu kama vile kisukari, presha, magonjwa ya figo, kansa, kiharusi, matatizo ya uzazi kwa wanawake, vidonda vya tumbo, magonjwa ya moyo, pumu, sickle cell, magonjwa ya ini, kupoteza kumbukumbu, magonjwa yanayoathiri kinga za mwili kama vile HIV, hepatitis na mengineyo? Sasa suluhisho la magonjwa haya limepatikana. Ni Perfect Stem Cell. Ni bidhaa kutoka katika kampuni ya Biotech kutokea nchini Malaysia. Dawa hii imetenda maajabu makubwa kwa watu waliokuwa wakiteswa na magonjwa sugu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0788440125. Wote mnakaribishwa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.